Kamuizo kwa heshima, kwa unyenyekevu, Askofu Irungu anje atuelekezee tunaenda wapi. Situshangilie Bwana. Tusimame katika jina la Yesu. Simama na miguu yako katika jina la Yesu. Bwana mtumishi wa Mungu.
One, two. Naomba tuketi. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi kuwa katika nyumba yake. Amen. Daudi alisema kuna kitu anatamani. Uliza mwenzako, wewe ni nini unatamani? Amen. Na akasema kuna jambo moja ninatamani. Na akasema na hilo jambo ndilo ninatafuta, kuishi kwa nyumba ya Mungu milele. Unajua ukitamani kitu utatafuta. Amen. Akasema yeye ndio, hiyo ndio kitu anatamani. And he was a king. Amen. Na akasema anatamani kuishi kwa nyumba ya Mungu siku zote za maisha yake. Amen. Tuseme tunashukuru sana Mungu kutuleta Nyeri. Hatuchukui ni kawaida. Mimi sitakangi kuchukua mambo ni kawaida. Amen. Na naona ni mpango wa Mungu, ametufungulia huu mlango, na siku 5 ambazo sasa zimebaki, nilisema mchana ni siku nyingi sana. Mungu anaweza fanya mambo makubwa sana, na atafanya na amefanya. Amen. Tunajua ibada ilianza Monday ama Sunday ndio tulikuwa tunaanza mikutano, na tukuweza kuja Monday na tukuweza kuja jana, lakini si tumekuja leo. In fact, tukifuata formula ya Yesu, Biblia inasema mahali popote alitaka kwenda alituma watu waende kwanza. That's what the Bible says. Yeye hakuwa anaenda mahali the first day. Akitaka kwenda mahali anatuma watu kwanza waende mbele yake. Na tunashukuru pia kwa sababu ya mtumishi wa Bwana, baba wa madhabahu, alishikilia hiyo mikutano na ninajua tumeendelea vizuri na tutaendelea vizuri. Bishop Muturi, tunashukuru Mungu, pale nje kuna mtu ameokoka. Na unajua kama kuna kitu sasa imebakia kubwa, the Bible says don't settle until your brothers are settled. There is no way tutasettle na tumeokoka na tuko na mandugu wengi sana huku nje hawajaokoka. That's why we must go outside to the crusades, to the open airs. Na hata mtu kama huyo akipiga magoti ya okoke, huo ni ushindi mkubwa sana. Amen. Mtu mmoja kuokoka. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, na hiyo mtu najua ni ishara ya kile itaendelea kutendeka wiki hii. Najua Mungu akitaka kufanya mambo anaonesha ishara. Sasa ametuonesha ataokoa watu. Maana kama kuna kitu Mungu anataka, Biblia inasema Mungu anataka watu wote waokoke. Kama hakuna andiko kama hiyo iko, nafikiri nani atatusomea hiyo haraka, hata kama hii ni by the way. Sijui First Timothy 2 around verse 4 kwa Kiswahili Biblia inasema Mungu anataka watu wote waokoke, watu wote. Watu wote waokoke. Hata wale tunaona kama hawawezi kuokoka. In fact hakuna mtu hawezi okoka. Angalia mtu mwambie kama wewe uliokoka, wewe. Ongea tu na mtu mwambie wewe, na vile ulikuwa mbaya, kama wewe uliokoka, hakuna mtu hawezi okoka kwa hii dunia. Si ni ukweli? Ni wangapi unaamini hivyo? Sema kama mimi niliokoka. Unajua tukisema tusihubiri leo tupeane story ya kile mtu alikuwa kabla hajaokoka, Hata wengine hutakubali kukaa karibu naye. Mungu kweli anatenda. Nani ameipata? Tusomee.
All right. First Timothy chapter 2 verse 3. Hii ni nzuri nalo la kubalika mbele ya Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
Mungu anataka watu wote kwa hii dunia waokoke. Amen. So hawa watu wote tunaona huku hawajaokoka, it is our primary responsibility to stand in the gap, to pray for them, to hold meetings, and to trust that they will be released. Amen. Mungu anataka watu wote waokoke. Watu wote. Wote. Kwa nini? Alimwaga damu yake kwa ajili ya watu. Anataka okoke. So nataka niseme maneno machache tuingie kwa maombi. Nimekuja kugundua kuna mambo Mungu anataka kufanya. Amen. Na kabla sijaenda sana, tumeulizwa nani anafahamu Pastor Irungu, nani anafahamu Bishop Maribe, nani anafahamu Bishop Muturi, lakini hatukuulizwa nani anafahamu. Simama. Haleluya. Kuja tu, kuja tu, kuja tu. Ukiona Bishop Muturi, ukiona Bishop Muturi unaona Pastor Precious. Ukiona Pastor Precious unaona.
Bwana asifiwe.
Sasa kwa niaba.
Kwa niaba. Amen. Pastor Precious, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na tayari nimebarikiwa. Kuna jambo Mungu alinitendea wakati wa lunch hour meeting. Amen. Kwa hivyo hii madhabahu si ya kawaida, iko na uwepo wa Bwana. Bwana wabariki sana.
Amen. Anaitwa Reverend Precious. Sasa tukija tulikuwa tunamwambia wewe ndio tunapeleka Nyeri. Maana sisi na Bishop Muturi tumewahi kuwa kwa hii madhabahu. Hata tumewahi kuwa wawili kwa Bishop Maribe. Si ndio? Kuna wakati tulihubiri na Bishop Muturi kwa Askofu Maribe. Sasa mama hajawahi kanyaga hapa. Sasa nani mgeni? Kwa hivyo hata wale watu mtakuwa mnaserve chakula wiki hii, mnahakikisha mmemwekea nyingi kutuliko. Hatutalalamika. We will not complain. Amen. Hallelujah. Hata yeye afeel. Nilikuwa namwambia sasa, wewe ndio umegojewa, hata Reverend Muhoro amekugojea kutuliko. Ndio, si ndio? Uliposikia amekuja jana ulirukaruka, ulisema haleluya. Nikajua sasa sisi na Bishop Muturi tutakulia neema ya Amen. Of late, sema of late. Of late. Unajua mtu anapohubiri, unapokaa, unaenda ukijua mambo mengi tu pole pole. Nimetamani sana kusikia what God is saying. Maana nimegundua kile Mungu anasema ndio itabadilisha mambo. Kuna wakati kulikuwa na kiangazi, watu wakawa wanakula mafi ya njiwa na wanakula vichwa ya nini? Ya punda. Na nabii akasimama akasema kesho unga itapatikana. Ambia mwenzako, imagine katika hiyo situation, katika hiyo hali, ilikuwa hali ngumu sana. Lakini mtu anaambia watu watakula mafi jioni ya leo. Aambia kesho hiyo hamutakula mafi kesho. Na wamekula kwa muda fulani. It take God hao watu waamini. Na wakati nabii alisema hivyo, kukatokea mtu anakataa kuamini. Na huyo mtu alikufa. Salimia mtu mwambie, nakemea roho ya mashaka ndani yako. Hata kama unapitia nini, Mungu akiongea atatenda muujiza. Wakati bishop, maana tulipokuja lunch tulisema baba wa hii madhabahu atufundishe tukaketi. Kuna kitu mimi napendanga sana wakati nimeketi ni kusikiliza kile mhubiri anasema. So nilikuwa nafuata, nikasikia vile anasema about the, is it supernatural? Sasa na mimi nikaanza kuambia Mungu, before this meeting ends by Sunday, I want a supernatural experience. I must be visited by this God. Nimekuwa nikiambia watu usiende ibada ati juu unaenda kuibisha. Usiende ibada juu unaenda kuhubiri. Enda ibada ukatafute Mungu. So we are not just here to preach. We all need God. Mtu akija kutuibisha tu ama akija kucheza vinanda, kazi ya kucheza ikiisha, ndio unakutaka mtu hata ametoka nje, tunaulizana kwani mtu wa keyboard ako? Ambia mwenzako alimaliza job. Si ni ukweli? Maana yeye alikuja kutuchezea. Amen. So hata kama unafanya kazi gani kwa ibada, usikuje tu juu ya hiyo kazi unafanya. Kuja ukijua umekuja pia unahitaji Mungu. So jioni ya leo nataka kuwaongoza vile Bwana amenisaidia. Amen. There is a scripture that is guiding us. Inasema, let my people go. Na tulipoingia kwa hii nyumba, God gave me a direction. Niambia ukisimama jioni kuna andiko ile utasoma, alafu from there Mungu atajua vile atatupeleka. Amen. Na nilikuwa nauliza kwa nini hiyo andiko? Daniel chapter 10 verse 12. Hiyo ni andiko very famous. Ni andiko kila mtu anajua. Ni andiko kila mmoja wetu anaifahamu. Kuna mtu anaitwa Danieli, alipoingia kutafuta uso wa Mungu, Biblia inasema malaika alikuja akamwambia kitu. Akamwambia Danieli, tangu siku ya kwanza ulipoanza maombi Mungu alisikia, lakini nilipokuwa nakuletea jibu, praise the Lord, nilipokuwa naleta majibu ya maombi yako, nilikutana na upinzani mzito sana. Nilikutana na nini? Nilipingwa. Nilikutana na upinzani. Hebu angalia mtu mwambie, kuanzia leo usinichekelee, ni upinzani. Angalia na mtu mwambie, si ati sina bidii, si ati siombi, si ati sitoi dhabihu. Ambia mwenzako kuanzia leo, tafadhali usinichekelee. Ni ile upinzani nakutana nayo. Nilikuwa juzi naambia watu, mimi napenda unajua napenda sana kujifundisha vitu na watu. Hiyo majira imekuwa imeisha. Tumetoka katika majira ya siasa. Na kiti ya MCA ni moja tu. Ambia mwenzako ni moja. Na wale wanataka kiti ya MCA ni moja. Uliza mwenzako, wewe unafikiria kupata hiyo kitu ni rahisi? Siku moja niliona MCA moja alishinda Narok, na alishinda maana alifanya ibada ya kuchinja nugu. Alichinja nugu monkey. Alipochinja hiyo tumbili, alienda kwa vitu inaitwa nini, polling station, akamwaga hiyo mafi ya nugu huko. Alafu akachukua damu akaenda akamwaga kwa geti ya yule wanashindana naye. Alipokuwa watu wake anatoka na lori, hiyo lori ikaanguka. Ambia mwenzako ni upinzani.
Angalia mwenzako mwambie. Na leo Bwana akaniambia tupambane na ufisadi. Ambia mwenzako zile nguvu zinakupiga lazima ziende chini sana. Katika maisha yetu ukitafakari hiyo kitu uone hata kwa familia. I want to tell you, Luke chapter 5 verse 5 atusomi, andiko inasema tumelala hapa tukifanya kazi lakini hatukupata kitu. Na pia mwenzako si ati sio kazi na sifanyi kazi nafanya. Kuna watu hapa wamefanya kazi na ndio tuliambiwa na mtumishi wa Bwana. Jacob alifanya kazi 14 years. Na hata alipokuwa anatoka kwa Laban alimwambia isipokuwa ni Mungu. Orakapashata. Oh my God, inua mikono mwabudu Bwana. Isipokuwa ni Mungu amekukemea, ningetoka mikono tu after kufanya kazi for 20 years. Ningetoka mikono mitupu because of opposition. Hallelujah. And the Lord told me when we read that scripture tuingie kwa maombi. Korabashata. Inua tu mikono mwabudu Bwana. Wengine wetu hata tungekuwa mbali sana, hata kanisa kama ingekuwa mbali, hata hiyo huduma yako, hata hiyo biashara, tuombe tu Mungu. Ni Mungu tu. Korabakatarababuria masandaramakataya. Shorabakatalababuria mayanda lababuria mayanda. Hata mikutano kama inaweza kukua kubwa, watu wajae hapa. Si ati hawajaona posta, si ati hawajasikia kuna ibada. Hallelujah. Praise the Lord. Are you ready to pray? So unapoona watu, encourage people. Receive the spirit to encourage people. Pokea neema ya kutia watu moyo. Usiwahi kuambia mtu hakuna kitu anafanya. Wengine wamefanya mambo mengi sana. Amen. Kuna siku moja dada moja alisema mimi nimetoa dhabihu, sema dhabihu. Na akataja wahubiri wazito kule amesita wataja, akitafuta tu Mungu. Na alikuwa tu anataka mtoto. Huyo dada alikuwa ametoka Matuu, sema Matuu. Lakini akaenda siku moja kwa pastor pale Matuu, anaitwa Apostle Nicholas Mumo. Akamwambia pastor, mimi nimefika mwisho. Maana nimetafuta Mungu kwa njia zote ningeweza kama mwanadamu. Akampatia listi ya watumishi wa Mungu wale ameenda wakamwekelea mikono, wakamuombea. Lakini akamwambia hao watu wote hawana shida. Hao wahubiri wote wamekuombea hawana shida yeyote. Na hata kutoa dhabihu sio baya. Amen. Lakini lazima tutegue kitendawili. Kwa nini haupati watoto? So akamwambia, maana umetoa dhabihu na umeombewa, mimi sitakuombea. Nitauliza Mungu tu, kwa nini haupatagi watoto? Ambia mwenzako, kuna mtu alikuwa amekataa apate watoto. Upinzani. Yaani mtu tu anaamua atapiga mpaka uzae, na uzae na yeye. Unajua vitu vingine tu. Na yule anapiga ni mwanamke mwenzake. So ndio pastor alipomwekelea mkono, Mungu akamfungua macho. Naomba leo Bwana akufungue macho. Nasema naomba Bwana afungue macho yetu ya roho. Inua mikono, sema Bwana, leo nikienda kulala, kuna kitu nitaona kuhusu maisha yangu, kuhusu huduma yangu, kuhusu familia yangu. Nitaona. Haleluya. Nimwekelea mkono akauliza Mungu, kwa nini huyu hapati watoto? Akaonyeshwa wazi. Alionyeshwa ibada iliyofanywa ya kumzuia apate watoto.
Rohoni mwanamke akiwa na padlock aliyetumia kufunga yule mama, akasikia ile maneno alisema. Huyo mama anakosa watoto lakini ameokoka, anatoa dhabihu lakini ni ngumu. Haleluya. Lakini baada ya hiyo ibada kueleweka, ilivunjika. Huyo dada alipata mapacha akiwa 42 years. Media yote ilienda Matuu kuona miujiza ya Bwana. Angalie mtu mwambie, wewe nikikuangalia ungekuwa mbali sana. Mwambie sikudanganyi wewe. Wewe ungekuwa mbali sana. Lakini ile vita umekutana nazo rohoni. Karaba. Tusomee hiyo andiko. Mungu tu atutumanie. Tusomee hiyo Daniel. Mimi nasikia tu tusome hiyo tuombe, maana ndio direction. Na sijui what the Lord anataka hata kufunguaga hii mkutano. From tonight we are going to experience God more than ever before. Everybody prepare to hear from God. Hata tukienda kulala usiku, Mungu hata he will speak to us. Nani tusomee hiyo andiko? Daniel chapter 10.
Then he said to me,
Then he said to me, O Daniel,
O Daniel, man of high esteem,
man of high esteem,
understand the words that I am about to tell you and stand upright. For I have now been sent to you.
I have now been sent to you.
And when he had spoken these words to me, I stood up trembling. Then he said to me, Do not be afraid, Daniel.
He said to me, do not be afraid.
From the first day that you set your heart on understanding this,
From the very first day,
you set your heart on understanding this, and on humbling yourself before your God, your words were heard,
Your word were heard, maneno yako yalisikiwa.
and I have come in response to your words.
And I have come in response to your prayer. Nimekuja, nimetumwa.
But the prince of the kingdom of Persia,
Tell your neighbor, but the
the prince of the kingdom of Persia was withstanding me for 21 days.
was withstanding me. Any power withstanding your ministry must come down. Any power that has been withstanding your business, it has to come down tonight. Not tomorrow. Tonight. Kwa Kiswahili anasema, lakini mkuu wa nini alinipinga. Jesus. 1 Corinthians 16 verse 9, Biblia inasema Mungu amefungua mlango wa kufanya kazi kubwa, lakini wako wengi wananipinga. Lakini mwenzako, isipokuwa ninapigwa sana ningekuwa sijui, lakini tutafika. Lakini yule sio Mungu, yule ni nani? Yule ni yule ndugu tulikuwa tunaombea hapa. Ni huyu. Hebu ni Mungu. Hebu Mungu simama. Ngai, nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Ũraga amwĩhoka. Huyo ni Mungu. Hata sitaongea. Huyu yule tulikuwa tunapaka mafuta alikuwa anakaa pale. Keti tu. Na nimemuona kwa madhabahu. Kweli hata ukitumia pesa ngapi mtu wa Mungu kufanya hizi mikutano sio hasara kama yule ni Mungu. Angĩkorwo ũrĩa nĩ Mungu. Amen. Hallelujah. Amen. Soma haraka tu, saa imeisha.
Umesoma kwa Kiswahili ama unajua ni mzungu. Na mimi napenda Kiswahili. Amen. Ndake nilikuwa naangalia huyu ni Mungu kwa madhabahu na microphone. Sema Mungu kweli. Karababuya yanda. Tusome hiyo andiko, si tusome tuingie kwa maombi sasa hivi.
Daniel chapter 10 verse
Yes. 13, 12, 13.
12. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli,
Akaniambia, usiogope Danieli. Guza mtu mwambie usiogope. Don't fear. Fear does not come from God. Fear is from the devil.
kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu
Tangu ile siku ulitia moyo wako ufahamu
na kujinyenyekeza mbele ya Mungu wako,
kunyenyekea mbele ya Mungu wako.
maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Nimekuja kwa ajili ya ile maneno.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
Alinipinga nisikuletee jibu. 21 days.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi.
Kamoja. Unaelewa Bishop? Unaelewa hiyo kitu? Nilikuwa nimetumwa nikuletee majibu, lakini nikapingwa. Lakini Mikaeli, praise God, akaja kunisaidia na nimemwacha huko akipigana nikuletee jibu. Na akasema ukifuata hiyo kahistoria, akisema na tukimalizana na wewe naenda kupigana. Ambia mwenzako vita ya kiroho haisha, na ni Mungu tu atatupigania. When I teach about these things, sometimes nasikiaga kulia. Unajua andiko inasema watu wali sijui nini mchana, alafu usiku adui akaja akapanda magugu. Kuna vitu ziko katika maisha ya watu ambazo sio Mungu alipanda. Kuna vita watu wanapitia kwa huduma, kwa familia, kwa ndoa ambazo sio Mungu amepanda. Ndio Matthew 15:13 ikasema kile Mungu hakupanda lazima ibolewe. Kwa hivyo tunaamini Mungu kwa miujiza isiyo ya kawaida. Tumesema 1 Corinthians 16 verse 9, Mungu amenifungulia mlango wa kufanya mambo makubwa, lakini wako wengi wanaonipinga. Lakini hata kama kuna upinzani tutashinda tu. But hizi maupinzani sometimes they cause a lot of delay. Amen. Wengine ukiangalia mtu kama Nehemia, ile kitu alikuwa anajenga ni ukuta. Ambia mwenzako kama wanapinga ukuta, ulize mwenzako na nyumba. Kama wanaweza kupinga ukuta usijengwe. Niulizie jirani, kama wanaweza pinga ukuta, ukuta, ukuta na nyumba. Ha? Kama wanaweza nini? Pinga ukuta. Na ndio tauni zote. Hakuna mahali utaenda, hata ukienda kwa maboma utakuta, unaweza kukuta manyumba haijaisha. Ambia mwenzako hata wewe kuna kitu haujamaliza. Na ndio maandiko inasema mtu akitaka kufanya kitu angalie kama ako na pesa ya kutosha. Isifike katikati. Alafu watu wakiona, shika mkono wa mtu mwambie watu hawatachekelea hiyo project tena. Shika mkono wa mtu uombe naye, mwambie hiyo project uko nayo. Hata kama inataka millions and millions of money, today we command money to come. We command money to be released. Yani hata project hata ya ngiri 15 wana attack 15K wanapiga.
Wadada wanazuiliwa kuanza kuolewa mpaka mtu anazeekea kanisani anamalizia na kubackslide. Mimi sichekeleagi watu. Mtu amefungiwa milango, miaka inaenda, alafu wasiwasi wa kibinadamu na mwingi, anaona sasa hapa. Mi wale wadada tumekutana na wao, anakuambia pastor, sasa mimi nimeamua nipate mtoto. Hiyo mambo mnasemaka hakuna. Acha niokoke tena. Ambia mwenzako ni upinzani. We need to trust God. The Bible says when the enemies come like a flood, the Spirit of God will raise a standard. May God raise a standard against our enemies. Inua mikono, sema, oh Lord, raise a standard against all the enemies of progress, of breakthrough, of my ministry. Hallelujah. As I wind up, wewe ukifikiria ni mchezo, ambia mwenzako upinzani. Na ina manifest na njia nyingi. Ambia mwenzako hakuna mtu anaruhusiwa kwenda to another level, hakuna. Ambia mwenzako hauruhusiwi na nani? Nani anakuruhusu? Unless utoe fujo. Bwana asifiwe sana. Utoe fujo. Kuna mama alitoa fujo kule Nyeri kwa mazishi. Ni hapa. Yaani huyo mama alinifurahisha sana. Uwi, wacha nisalimie mama ya taifa. Ambia mwenzako unafikiria alitoka hapo bure. Watu ni werevu. Na wale walienda kwa mazishi walitoka bure. Walijilipea pia. Huyo alijua this is, siwezi poteza hii nafasi.
Alisema nilikuwa nataka 400,000 nipewe.
Si ndio? Jana alitaimu akataimu, CID walijaribu kumnyonga anyongeke. Haleluya. Wewe unajua Jacob alifanya kesha akiwa peke yake. Na haikuwa vita rahisi. Akapambana mpaka asubuhi. Akasema mimi sikuachi mpaka and in the morning alipata muujiza. Mimi ninajua tutafika kule tunaenda. We need to encourage one another. We need to keep encouraging one another. Na ndio fellowship ile Bishop Alibe anasema is very important. Amen. Sema nitafika kule ninaenda. Kama Nehemia alimaliza hiyo kaukuta, hata wewe project hiyo utamaliza. Angalia mtu mwambie hiyo project uko nayo, hata kama inataka milioni ngapi, leo tumekufungulia hiyo milioni. Na ngapi ungetaka? In fact, si ushike mkono wa mtu muombe, maana kuna project na inataka lot of money. Pray for divine supply. Just tell God, haijalishi ni nani wanainukia hii project, haijalishi nani anainukia hii kazi ndugu yangu anafanya, haijalishi ni nani anapinga. Leo tunatawanya nguvu zao, nguvu zote na mapepo na maroho ya upinzani katika hii mikutano, katika maisha yetu, katika huduma zetu. Oh my God, we pull them down. Tunaangusha hizo ngome zinapingana na watu wa Mungu. Tunaangusha hizo maroho inapiga hii kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Hallelujah. Hey, glory to Jesus. Hakapaparamasatarabayanta. Bwana wa majeshi, tenda, tenda.
Yes, in Jesus' name.
Bwana asifiwe sana. Na Mungu ameshaanza kuachilia neema tangu mikutano ianze. Na mtaona na macho yenu the miracles God will do here. Ni miujiza ambayo hatutaweza kueleza. Some of us, by the time the meetings are ending, we will be giving you time to give testimony from this night. Ambia mwenzako kesho lazima tukupatie nafasi ya ushuhuda. Lazima, na mimi nitakuwa na testimony. Inua mikono sema kesho. Na hautakuwa na testimony ya last year na ya last week, ni ya from now. Sasa nimesimama hapa na kesho. Wengine utakuwa na testimony ya hiyo project yako, pesa itakuwa imeingia. Itakuwa imeingia. I tell you. Najua kuna watu walikuja kuitisha Yesu pesa ati walipe kodi, na Yesu naye jamaa zako hakuwa na pesa. Lakini alikuwa anajua pesa iko wapi. Akaambia jamaa, samaki ile itaruka ya kwanza, toa pesa hapo. Amen. Hiyo ndio account. Jamaa zako, Mungu anajua ile pesa unahitaji ziko wapi na ziko na nani. Leo kuna kitu itafanyika. Mimi nina feel, unajua lazima niseme, unapohubiri lazima usikilize the Holy Spirit. Kuna mtu hapa, kuna mtu atasumbuliwa because of what you are doing. Kwa sababu ya hizo project uko nazo, kuna mtu atasumbuka hii dunia. Atasumbuka. I tell you the truth. Kuna mtu atasumbuka. Esther chapter 6 atusomi verse 1 inasema siku hiyo mfalme hakupata usingizi kwa sababu kuna kitu, mtu wa Mungu, kuna kitu, that is the truth. Kuna kitu. Just lift up your hands and worship the Lord. Kuna mtu kwa hii dunia, by the time tunaenda morning, kuna mtu atasumbuka kwa ajili ya what you have been doing. Ukarababura masataraba rakapaparahanda babusata gamasanta. Mungu ninakupenda. Mungu tunakuabudu. Kalaba akatarababu. I tell you the truth. The Lord told me He will break that power that is opposing you, that is standing against you. He will scatter those powers. He will scatter those demons. He will scatter those principalities. Biblia inasema Mungu inuka, maadui watawanyike. Omba Mungu ainuke katika huduma yako, katika maisha yako, katika hiyo maono. Mungu usiku wa leo ainuke katika ile kazi unafanya. Nasema Mungu ainuke hata kwa ajili ya hii mikutano. Inuka. Makatara maboria. Ora makatara. Wewe omba, tuingia kwa maombi hata tunaweza maliza. Sio lazima tutuhubiri. Wewe ingia tu kwa maombi tu. Mungu ainuke hata katika maisha yako. Maadui watawanyike. Hiyo kazi unafanya, hiyo jengo uko nayo, Mungu ainuke. Maadui wa hiyo jengo, maadui wa hiyo kazi unafanya, maadui wa hiyo madhabahu watawanyike, watawanyike, watawanyike. Ah. My God. Sikia, as I wind up, I'm saying the last thing, sijui tutaombaje. My goodness, sikiliza. Kuna jamaa kwa hii Biblia anaitwa ni Paul, walitoka sijui wapi wakielekea Italy. Bwana asifiwe sana. He was on a journey. Wakaingia kwa meli, wakaelekea safari. Lakini some of the way wakakutana na a lot of opposition. Na huyu mtumishi, ile kitu inanimaliza kwa hiyo story yote, Inasema much time was lost. Much time was because of opposition. Muda mwingi ulipotea, maana hawakwenda nywe. Wakienda tu wakitoka hapa, the Bible says the wind was against them. Wakienda, wakienda, the wind was contrary. It was against their life. Kiasi ya kwamba kuna mahali walifika, they lost everything. But they received an encouragement from the Holy Spirit. Kaambiwa mtapoteza vitu nyingi, lakini hakuna mtu atakufa. Watu wakaona kumekuwa kugumu. The Bible says they lost hope. Wakapoteza nini? Hope. Lakini mtumishi wa Bwana akaambia, malaika alinitokea jana usiku akaniambia, wale watakufa ni wale utaruka utoke kwa hii meli, lakini wale utaremain ndani ya hiyo meli, hata kama tutapoteza kila kitu, hata kama meli yote itaisha, but we will reach to our destiny. Ambia mwenzako, hata kama makata. Thank you Jesus. Sometime wakati ninaomba kuna kitu imekuwa, yani wakati unaomba nakuta watu unasikia mtu sijui amepata hii magonjwa, amepata hii, mpaka unasikia kulilia Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako ni vita, hata magonjwa ni vita. Magonjwa ni vita. Magonjwa ingine inakatalia kwa mwili, lakini Biblia inasema tunapotumikia Mungu, Mungu ataondoa magonjwa kwa maisha yetu. Na ninaomba wiki hii Mungu aondoe magonjwa kwa huo mwili wako. Hebu shika mkono wa mtu mwambie Mungu ataondoa magonjwa kwa hii mwili. Mungu ataondoa magonjwa katika mwili wako katika jina la Yesu. Ndivyo alisema, nitakuondolea magonjwa, nitaondoa. Ndivyo alisema. Karaba, haijalishi magonjwa inaitwa na jina gani, Mungu ataondoa. Sema upinzani. Wakasema ndio, na walipoteza. Ndio mwenzako hawakufika na kitu meli, lakini the good news ni kwamba walifika kule walikuwa wanaenda, irrespective of the battles, the opposition, walireach their destiny. I came to encourage you tonight. Utafika kule unaenda. All that I can tell you, don't lose hope. Utafika tu. Situsimame. Situsimame tu. Situsimame. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nawaambia Matendo ya Mitume 13. Biblia inasema mkutano wa pili. Bwana asifiwe sana. Watu walikuja karibu tauni mzima kuja kusikiliza neno. Mkutano wa ngapi? Lakini wa kwanza haukuwa hii. Lakini verse 44 ndio utajua kila kitu inapingwa. Hata watu kuja kusikia neno, watu wanaingiwa na wivu. Soma Bishop. Na ni neno tu. Hata hakuna pesa wanapewa wakija ibada, na inaleta shida. Acts 13 verse 44. Acts 13, 44 and 45. Yaani watu tu wanaona wivu, mkutano kuwa mkubwa. Umeipata? Matendo ya Mitume. Na hiyo vita ilianza pale juu ya mtu wa Mungu kupambana. Oh God.
13 verse 44.
Yeah.
Hata sabato ya pili
Hata sabato ya pili.
Watu wengi karibu miji yote wakakusanyika
Watu wengi karibu mji,
walisikie neno la Mungu.
watu wengi karibu mji mzima, the whole city wakakusanyika,
Karibu miji yote
karibu miji yote wakakusanyika kufanya nini?
walisikie neno la Bwana.
Walisikia neno la Bwana.
Bali Wayahudi walipowaona makutano
Bali Wayahudi walipoona mkutano vile imekuwa kubwa,
wakajaa wivu,
wakajaa wivu, wakajaa wivu.
wakayanusha maneno waliyoyanena.
Tosha, wakajaa wivu. Ambia mwenzako hakuna, kuna watu wanaona biashara ikiwa kubwa wanajaa wivu. Na unajua the mother of witchcraft is jealousy. Hakuna mtu atawahi hata anza vita na wewe kama hajaingiwa na wivu. I repeat myself, hakuna mtu atawahi pigana na wewe kama hajaingiwa na nini? Na wivu. Wakati Sauli aliona Daudi anaenda juu, 1 Samuel chapter 18 verse 9, Biblia inasema akaingiwa na wivu na akawa adui wa Daudi siku zote. Ambia mwenzako, ukiona mtu anakuwa na uadui na wewe, kile inamsumbua tu ni moja, wivu. Hakuna kitu kingine, siku zote. Na kwa nini anaikiwa na uadui? Maana ameona huyu anaenda juu. Na ndio naambiaga watu, the more unapenya katika maisha, katika huduma, the more you need to seek God for protection. You need to seriously trust the Holy Spirit to protect your life. Maana kupenya na kuinuka na nini inaleta, ina attract vita nyingi sana. Ndio mtu anaweza kuishi miaka yote akikodisha nyumba, akijenga anakufa. Na imetokea. Ndio mtu anaweza kusoma miaka yote, wakati amepata digrii, ati mtu amerukwa na kichwa. Uliza mwenzako, alikataa kurukwa akiwa anaanza alikuwa nini? Mtu tu amepata nini? Digrii. Ambia mwenzako ni vita, lakini si Mungu ako pamoja na sisi. Ni upinzani. Mimi naomba Mungu akupiganie vita zote ziko kwa maisha yako. My sister, unaitwaje? Njoo. Wewe. Wewe. Sasa mbona unaangalia hivi? Bwana asifiwe. Unaendeleaje? Vizuri tu. Baba, asante kwa huyu dada. Asante kwa maisha ya huyu. Ninavunja kila upinzani kwa maisha yako. Tunaomba siku ya leo Bwana akupe neema. Tunaomba Mungu akusaidie. Oh my God. In the name of Jesus. Bwana ni asante. Oh God. Thank you Holy Spirit. Semeni huyu atafika kule ametamani miaka hii yote. Sema hata kama hawataki.